Katika pita pita za Bwana Sadok kwenye Instagram akakutana na post moja ya Nikki wa Pili. Ya? Nikki wa Pili ni mtu ambaye huwa na mawazo ya tofauti tofauti sana. Sasa leo kupitia Instagram account yake aliweka video akiwa anaelezea kuhusu kupeana support.
Yeah.
You feel me?
Support.
Nikki wa Pili alidai kuwa hata kama ni mtu wake wa karibu hautaki kumuomba support. Nataka kusema support. Unatakiwa utoe kitu kizuri, kama atakipenda atatoa mkwanja wake, maana hakuna mtu ambaye anatafuta pesa kwa ajili ya kutoa support tu. Tumsikilize Nikki wa Pili kidogo, alafu we coming back for so much more.
Ni aje mazee? Sasa hivi kuna hii mtu anakupigia simu mshikaji wako au ndugu yako anakuambia bana, nimefungua biashara yangu au huduma fulani, naomba uje ni support. Yo, tuwe wa kweli jamani. Hamna mtu anaweza kutafuta hela zake kwa jasho, kwa maumivu, alafu aje kukusupport, yani aje kukufurahisha wewe, sio kweli. Tunanunua vitu kwa sababu tunavipenda, vinatukizi na tutaenjoy kuvitumia. Kwa hiyo kama unataka kufanya biashara, tutizame sisi kama wateja, hata kama ni mshikaji wako au ni rafiki yako. Sisi tunanunua vitu ambavyo vinapenda sisi, hatujatafuta hela yetu kwa nguvu afu tuje kufurahisha wewe. Kama unataka mambo ya support, mimi nakushauri ufungue chama cha siasa au sijui au fungua charity. Lakini kama unatengeneza biashara, unatulenga wateja. Na kama kuna watu wananunua kwa sababu wanakusupport, bado hujapata wateja. Hiyo biashara yako haina wateja. Tengeneza kitu kizuri, sisi marafiki zako, ndugu zako tununue kwa sababu pia lazima tumepata kwa uchungu, alafu tufurahie, sio tukusupport. Hii sio siasa, hii ni biashara mazee.
Sasa hatukuishia hapo, we went on ahead na kupiga story na Nikki wa Pili on Block 89. Sasa tumeona umetoa mawazo yako kuhusiana na support and stuff like that, lakini mawazo yako ni tofauti kidogo. Tuelezee vizuri ni nini ulimaanisha pale mzee, au ulikuwa unamtarget mtu fulani? Maana siku hizi subliminals ni nyingi.
Jamani, kwenye biashara hakunaga support. Wewe unapoenda dukani kununua bling bling, watu hao wanaotengeneza vitu huwajui, hauendi kwa support. Umetafuta hela zako kwa shida, unaenda kununua kitu ambacho kitakukizi wewe, kitakufurahisha au kitakukosha au kitakukoga. Lakini mtu anapofungua biashara, unapigia marafiki zako, ndugu zako, majamani, njoni ni support. Hiyo sio sawa. Kiukweli mimi siwezi kutafuta hela zangu kwa jasho alafu nije nikusupport. Labda nikusupport kama unafanya sherehe naweza nikakuchangia, lakini siwezi kukusupport eti nikaja kununua kitu chako wakati mimi hela yangu sijaipata kwa support, nimepata kwa jasho. Kwa hiyo hiyo sio akili ya biashara, hiyo ni akili ya charity. Msingi wa biashara ni kwamba tengeneza bidhaa nzuri, huduma nzuri, mimi nipende kuja kwenye huduma yako, mimi nipende kuja kwenye bidhaa yako, kwamba hela yangu napoitumia naona jasho langu limetumika vizuri. Lakini kama unataka support, unataka watu wakuhurumie, wewe hutaki kuwahudumia watu, hiyo sio bidhaa. Na kama una watu wananunua biashara yako kwa sababu ya support, au huwezi kuiza, au sio wateja, au ni watu wanakusupport na siku yote wanaweza kuondoka.
Pia tukirudisha huu mjadala ambao umeuanzisha kuhusiana na support kwenye upande wa biashara ya muziki, maana hata wasanii wakienda kwenye interview wanasema wanaomba support. Unaizungumziaje hii point?
Wewe au umeenda Karinalo?
Tulia kidogo.
By the way, biashara yenye nguvu ni ile ambayo hata watu hawajui, hawakujui, lakini wanafuata bidhaa, wanafuata ubora. Kwa hiyo mimi nasema kwamba, na nimeona watu wengi wanaanza na mindset ya hiyo, hata toka ukiwa mtaani kwa mtu anauza vitenge, anazungusha sijui nini, kwa watu wanaokusupport. Hizo biashara kama hizo hazikui. Biashara itakayokua ni biashara ambayo itatengeneza wateja. Haijalishi ni ndugu yako, ni kaka yako, ni jirani akufahamu, lakini aje kama mteja. Sababu imagine wewe unatafuta hela yako kanunua iPhone, unatafuta hela yako ununue gari, uendi kusupport kwa sababu unajua bana, simu nikiwa nayo itanikosha.
Block 89.